Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Na kama unapenda mkate wa motomoto, ni mkate wa kunukia asubuhi, nyumba yako yote inanukia mkate, basi recipe hii itakufaa sana. Ni recipe nzuri sana, recipe rahisi. Utakanda unga wako usiku na utapika mkate wako asubuhi na familia yako itaenjoy. Imagine watu wanasikia harufu ya mkate asubuhi asubuhi ndani, kuanzia wako bafuni wanaoga, na wakifika mezani wanakutana na mkate wa moto. Mashallah, utapendwa wewe, yani utagharamiwa jamani, mwanamke mapishi. Basi bila kupoteza wakati, tena moja kwa moja kwenye recipe yetu, na kwa mahitaji tutatumia unga gramu 300. Na hapa basi unaweza ukaongeza mahitaji mengine yoyote utakayopenda, kwa sababu wewe ndo unajua watu wako wanapenda vitu gani, ama wewe mwenyewe unapenda vitu gani. Kwa hiyo unaweza ukaongeza vitu vingine vyovyote unavyopenda, ila mimi nitatumia recipe rahisi, na hapa nitaongeza sukari vijiko 2 vya chakula, na kisha nitaongeza hamira kijiko kimoja cha chai. Utachanganya vitu vyako pamoja kama hivyo inavyoonekana, na utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai. Lakini narudia tena kusema jamani, mkate unaweza ukaongeza chochote unachopenda wewe. Kwa hiyo zingatia hilo ili mkate wako uwe mtamu zaidi, maana kwenye utamu hapo ndo mahusiano yanazidi kujengwa jamani. Na pia mimi nitaongeza vanilla nusu kijiko cha chai, lakini unaweza ukaongeza flavor nyingine yoyote utakayopenda wewe, na kama huna flavor unaweza ukatumia hata iliki. Baada ya hapo utaenda kuweka maziwa. Mimi jumla nimetumia maziwa kikombe kimoja, lakini unaweza ukatumia maziwa ama unaweza ukatumia maji kulingana na mahitaji yaliyoko karibu na wewe. Lakini kama nilivyosema, unaweza ukauboresha mkate wako ama ukaupika kwa style nyingine yoyote unayotaka wewe. Hakikisha mkate wako unakuwa laini, mkate hautaki kuwa mgumu, kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo. Na kama nilivyosema, unaweza pia ukatumia maji kama huna maziwa. Sio lazima sana kutumia maziwa. Na baada ya hapo utaenda kuongeza siagi iliyoyeyushwa ama margarine iliyoyeyushwa. Jumla mimi nimetumia vijiko 2 vya chakula, lakini kama huna margarine ama huna siagi unaweza ukatumia mafuta ya kawaida na bado mkate wako utakuwa mzuri tu. Mkate hasa ni ukandaji, na japokuwa mahitaji pia yanasaidia mkate wako kuwa laini zaidi ama kuwa mtamu zaidi, lakini kama huna unaweza ukatumia mahitaji ya kawaida kabisa ulionayo nyumbani, bado mkate wako utanukia na utakuwa mzuri na utafurahiwa na kila mtu. Hakikisha unakanda mkate wako vizuri kama hivyo unavyoonekana, na kama hivyo unavyoona unga wako umelainika kama hivyo yani. Ukiweza kukanda hivi ni vizuri zaidi, lakini ukishindwa basi sio lazima. Hakikisha tu umekanda vizuri na mkate wako utatoka mzuri tu bila wasiwasi wowote. Nafikiri watu wengi mmeshaona recipe nyingi za mikate hapa kwangu, na kama hujaona recipe zangu za mikate, bonyeza link hiyo inayopita hapo juu, utaona recipe zote za mikate zilizoko kwenye chaneli yangu, na utajifunza design zingine na ladha zingine za mikate. Na kama hivyo unavyoona basi mkate wetu upo tayari, unga wetu upo tayari. Utaenda kupaka mafuta kama hivyo inavyoonekana na utaufunika. Na hapa sasa ukishafunika unga wako kama hivyo, utauacha uweze kuumuka, yani size yake iwe mara mbili ile size ya awali. Na kama hivyo unavyoona basi ushaumuka mkate wetu, utaenda kuutoa hewa kama hivyo inavyoonekana. Na hakikisha huharibu sana mkate wako, yani hufinyifinyi sana, ili uendelee kubaki mlaini juu kama hivyo inavyoonekana. Na mkate wako utakuwa uko tayari, yani unga wako utakuwa tayari, utautoa. Na hapa sasa utaenda kukata ama kutengeneza style yoyote unayotaka wewe. Yani kama unataka kutengeneza maua, kama unataka kutengeneza design yoyote, kama unataka kutengeneza kama loaf, kama unataka kutengeneza kama scones, vyovyote vile unavyotaka wewe, kuwa huru, jisikie kufanya vyovyote vile unavyofanya wewe. Ila mimi leo nitatengeneza kama dinner rolls, yani mikate midogodogo, na nitatengeneza jumla hapa kama hivyo unavyoona, nimetengeneza round kwenye mkate wangu, na nitaenda kukata kama pisi 16 hivi kutokana na hii duara niliyotengeneza. Lakini kama nilivyosema, feel free ama jisikie huru kutengeneza design nyingine yoyote unayotaka. Kwa kama hivyo unavyoona, hiyo ni sufuria yangu ya kuokea, nimeshaipaka mafuta na pia nimeipaka unga ili mkate wangu usishikie, na nitaenda kutengeneza duara ndogo ndogo kama hizo zinazoonekana hapo, na kama nilivyosema, na nitaenda kuweka kwenye sufuria yangu. Hakikisha ama jitahidi mikate yako kiasi ilingane ili iweze kutoka vizuri, lakini ukishindwa sio lazima. Na pia uiachie nafasi kama hivyo. Nafasi hii itasaidia mikate yako ikiweza kuumuka ili iweze kujaa vizuri. Na baada ya hapo basi, ukishatengeneza Hizo pisi zako 16, utaenda kupaka mafuta kwenye mikate yako yote kama hivyo inavyoonekana. Paka mafuta kiasi cha kutosha, na hii itasaidia mikate yako isiwe migumu na itasaidia mikate yako isikauke. Kwa paka mafuta ya kutosha, usibane mafuta. Na baada ya hapo basi utaenda kufunika mkate wako. Kama una nailoni kama hivyo utafunika mkate wako, lakini kama huna unaweza ukafunika na kitambaa. Na kitambaa hiki tafadhali naomba utumie kitambaa ambacho ni kimeloana. Na baada ya hapo utaenda kuweka mkate wako kwenye friji mpaka asubuhi utakapoamka. Na kwa wale ambao hawana fridge haina shida, funika mkate wako na kitambaa chenye unyevunyevu ama kibichi kabisa, na kisha uweke sehemu yenye hewa ili mkate wako usiumuke haraka haraka. Hakikisha uweke sehemu ya joto. Na kama hivyo unavyoona basi ni asubuhi na mkate wetu umeshaumuka kama hivyo unavyoona. Nakumbusha tena kwa wale ambao hawana fridge, naomba utumie kitambaa kilicholoana, ufunike mkate wako na uweke sehemu yenye hewa, yani sehemu yenye baridi, sio sehemu yenye joto. Na kama hivyo unavyoona basi mkate wetu ushaumuka vizuri. Hii ni asubuhi. Utaenda pia kupaka mafuta, lakini unaweza pia ukapaka ute wa yai kama uko na yai, lakini kama huna utapaka tu mafuta kama hivyo, ama pia unaweza ukapaka maziwa. Na baada ya hapo mimi nitanyunyiza ufuta, lakini sio lazima kabisa. Kama huna ufuta, mkate wako hapa utakuwa uko tayari kabisa kwa ajili ya kupikwa. Na kama hivyo unavyoona, utaenda kuweka moja kwa moja mkate wetu kwenye oven. Kama unatumia oven, kama unatumia mkaa, kama unatumia gesi, recipe zote ninazo hapa. Bonyeza link hiyo iliyopita pale mwanzo, ama enda kwenye description na utakutana na recipe zote za kupika kwenye mkaa na gesi. Na kama hivyo unavyoona basi mkate wetu upo tayari kabisa. Kama hivyo unavyoona umeiva vizuri na unaonekana mzuri. Kwa kama nilivyosema ni recipe nzuri sana, recipe rahisi. Utakanda unga wako usiku na asubuhi ukiamka basi utapika mkate wako. Familia yako itaenjoy sana kula mkate fresh kabisa. Kama una wanafunzi wanaenda shule asubuhi basi wataenjoy pia kula mkate fresh, na kuanzia huko jikoni wanasikia ukinukia, wanahamasika na wanafurahia sana. Na utaufunika mkate wako kama hivyo baada ya kuupaka mafuta na uwache basi uweze kupoa, na hii kufunika itasaidia mkate wako kuwa laini kama hivyo unavyoona, maana unyevunyevu wote utabaki ndani ya mkate wako na utaendelea kuwa laini. Na kama hivyo unavyoona mkate wetu ni laini sana na pia ni mtamu sana. Na kama nilivyosema, unaweza ukaongeza mayai kama utapenda, unaweza ukaongeza chochote utakachopenda kwenye mkate wako ili kuboresha ladha na familia yako iweze kuenjoy zaidi. Lakini kama hivyo unavyoona kwa mahitaji haya tuliyotumia leo, bado mkate wetu umetoka vizuri sana. Ni recipe nzuri sana ya kujaribu, lakini pia kama hata ni msimu wa sikukuu unaweza ukapika mkate, ukaandaa mkate wako usiku na asubuhi ukaupika na wageni wako ama familia yako ikaenjoy mkate fresh kabisa kutoka jikoni. Na hakuna kitu kitamu kama mkate fresh kutoka jikoni. Yaani hakuna kitu kitamu zaidi ya hicho, mimi ninavyoona mimi ama mimi ninavyopenda. Napenda sana mkate fresh na uenjoy zaidi. Na pia unaona mkate wetu ni laini. Naomba ulike video hii, lakini pia nikukumbushe kushare na ndugu jamaa na marafiki, nikukumbushe kusubscribe. Tafadhali naomba jamani mshare video ili watu wengine pia wanufaike.